Naomba nitangaze yafuatayo. Kwanza, tumejiridhisha na kuwabaini vinara wauzaji waliotufikisha hapa, waliouza ardhi. Hapa tumeweza kuhakiki hizi karatasi walizouza. Tumehakiki kwa leo watu 108. Watu 108 kwa ushahidi wa hizi document wamezitengeneza, wameuza ardhi isiyo ya kwao. Watu waliouziwa 108 na fedha walizozipokea kwa mauziano haya, hati moja moja, wamekusanya shilingi milioni 179 na laki 5 na 10. Milioni zimechukuliwa kwenu milioni 179. Yaani mwenye ardhi hajaingiza hata senti 5. Wajanja wako hapa wameshaweka mfukoni milioni 179. Halafu watupeleke kwenye meza ya mazungumzo, wao wakiwa salama na familia zao wanakula hela. Haiwezekani. Sasa hapa nilikuwa napitia orodha ya wajumbe. Nimepitia, sitaki kumhukumu mtu, nimeenda kwa ushahidi wa kila hati iliyouzwa nijue mjumbe namba 1 mpaka mjumbe namba 10 ametajwa mara ngapi. Kwa hiyo hapa naanza na Charles Nyonyo, yuko wapi? Kakimbia eh? Kamanda, chukua jina lake Charles Nyonyo. Julius Lawa yuko wapi?
Andikeni hayo.
Julius Lawa
Maarufu Mnyalu.
Maarufu Mnyalu. Amekimbia eh? Atafutwe. Mwita Samson. Mwita alikuwepo asubuhi pale. Atafutwe. Caleb Mwita yuko wapi? Kakimbia. Charles Wambura. Yusufu Jumanne Abdalla. Sagire Mwita Marwa yuko wapi? Hayupo eh? Daniel Magogo eh? Yuko wapi? Yuko jela eh? Ndio yule ana miaka 30. Haya. Charles Nyonyo. Julius Lawa. Hamudu Katabalo. Ehe.
Tajia na mwingine yeyote ambaye anajua.
Eh?
Kama atatutajia na mwingine yeyote kama
Haya, sasa pamoja na utetezi mzuri aliyofanya mwenyekiti wenu wa serikali za mtaa, lakini mambo haya hayafanyiki bila ridhaa yake. Yeye atatusaidia, tutaondoka naye leo, na amenihakikishia hawa anawajua watapatikana wote. We mwenyekiti, kamanda huyu mwenyekiti
Ndio mwenyekiti, sisi tuondoke bwana.
Kwa siku ya leo naomba nitangaze yafuatayo. Kwanza, tumejiridhisha na kuwabaini vinara wa uuzaji waliotufikisha hapa, waliouza ardhi. Hapa tumeweza kuhakiki hizi karatasi walizouza. Tumehakiki kwa leo watu 108. Watu 108 kwa ushahidi wa hizi document wamezitengeneza, wameuza ardhi isiyo ya kwao. Watu waliouziwa 108 na fedha walizozipokea kwa mauziano haya, hati moja moja, wamekusanya shilingi milioni 179 na laki 5 na 10. Milioni zimechukuliwa kwenu milioni 179. Yaani mwenye ardhi hajaingiza hata senti 5. Wajanja wako hapa wameshaweka mfukoni milioni 179. Halafu watupeleke kwenye meza ya mazungumzo, wao wakiwa salama na familia zao wanakula hela. Haiwezekani. Sasa hapa nilikuwa napitia orodha ya wajumbe, nimepitia, sitaki kumhukumu mtu, nimeenda kwa ushahidi wa kila hati iliyouzwa nijue mjumbe namba 1 mpaka mjumbe namba 10 ametajwa mara ngapi. Kwa hiyo hapa naanza na Charles Nyonyo, yuko wapi? Kakimbia eh? Kamanda, chukua jina lake Charles Nyonyo. Julius Lawa yuko wapi?
Andikeni hayo.
Julius Lawa
Maarufu Mnyalu.
Maarufu Mnyalu. Amekimbia eh? Atafutwe. Mwita Samson. Mwita alikuwepo asubuhi pale. Atafutwe. Caleb Mwita yuko wapi? Kakimbia. Charles Wambura. Yusufu Jumanne Abdalla. Sagire Mwita Marwa yuko wapi? Hayupo eh?
Daniel Magogo. Eh? Yuko wapi? Yuko jela eh? Ndio yule ana miaka 30. Haya. Charles Nyonyo, Julius Lawa, Hamudu Katabalo. Ehe.
Watutajie na mwingine yeyote ambaye wanajua.
Eh?
Kama watatutajia na mwingine yeyote kama wanajua.
Haya. Sasa pamoja na utetezi mzuri aliyofanya mwenyekiti wenu wa serikali za mtaa, lakini mambo haya hayafanyiki bila ridhaa yake. Yeye atatusaidia, tutaondoka naye leo, na amenihakikishia hawa anawajua watapatikana wote. We mwenyekiti, kamanda huyu mwenyekiti.
Njoo mwenyekiti, sisi tuondoke. Lete gari hapo.
Kwa hiyo hao wengine wote majina yako hapa, Lazima watafutwe.
Kamanda.
Kamanda wa polisi TAKUKURU, na hapa hizi document zote muzifanyie kazi. Hawa wana kesi ya jinai.
Ita gari lako liende pale wako. Gari lako.
Jambo la pili,
Mwambie dereva wako apite pale.
kuanzia leo hivi ninavyoongea, kwa kuwa nimefika mimi mwenyewe mkuu wa mkoa na nimeanza kuchukua hatua, ni marufuku kuendeleza ujenzi mpaka tutakapofikia mwisho wa shauri hili. La tatu, ni marufuku kuanzia leo mtu kuuziwa eneo katika eneo hili, msiuziwe. Kwa hiyo leo tunaanza na hawa watuhumiwa, tuwakamate wote, wana kesi ya kujibu, wamechukua hela za watu. Wakati huo tukishawapata wote na tunajua watapatikana, tutakaa na mzee Martini na baadhi ya wanakamati ili kuangalia namna bora tunaweza tukamaliza mgogoro huu, lakini hawa ni halali yetu kwa leo. Na nitoe wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba uvamizi wowote ni kesi ya jinai kama kesi zingine, na hiyo haina huruma ya kwamba mimi nimevamia. Kuna siku tutakutanishwa na serikali na yule tuliyomvamia ili tuweze kumalizana kwenye uongozi. Msifanye tena, mmenielewa? Na wengine tunaendelea kuhakiki, ole wake utajwe, lakini hamna mamlaka ya kisheria ya kuuza ardhi. Kuanzia leo msijihusishe na jambo hilo. Kakaeni hawasikie, wamesikia. Sasa baada ya matangazo yangu hayo, nitaendelea kutuma watu huku. Kama kuna mtu anaendelea kuuza tutamkamata. Kama kuna mtu anaendelea kujenga tutamkamata, mpaka mgogoro huu tuumalize, huo umeisha. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana na mtulie kwa utulivu, mkae kwa maelekezo niliyoyatoa ili tufikie mwisho wa mgogoro huu. Asante.
Kwa majina naitwa Jeremia James Mitojojo. Kwa maelekezo ya mkuu wa mkoa, kwa upande mwingine anasimamia kwenye upande wa haki, lakini kwa upande mwingine kwa watu kama sisi tulionunua, ambao wengi wao, mimi mmoja wapo naishi, nimetokea Keko, nimekuja kujenga hapa.
Mmoja wapo nilikuwa sijui kama viwanja hivi vya uvamizi. Tayari nimelipa takriban karibu milioni 2.5 kiwanja cha 30 kwa 30 na nishajenga. Ina maana kule Keko tuliuza nyumba ya familia, tumegawana, mimi nimekuja kuishi hapa na familia na watoto. Na sasa hivi bado nilikuwa naendelea na ujenzi. Kwa hiyo ukinisitisha kama sasa hivi ukiniambia nisiendelee na ujenzi, na kale kahela ambako nilikuwa nako nahitaji labda niendeleze ujenzi, tayari na maana haka kahela na maisha sasa hivi hela inaweza ikapotea, mwisho wa siku nikajikuta maendeleo yale yanafanya nini na yakosa. Ila maamuzi kwa upande mwingine ni haki, kwa sababu sisi tuliingia kwenye eneo ambao sisi tulikuwa tujui. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunamuunga mkono kwa kazi yake nzuri, lakini angejaribu kuangalia basi kama analifuatilia isiwe michakato ya kama serikali zetu wanafanya sana michakato, walifuatilie kwa muda wa haraka ili tupate maamuzi, kama kumchangia huyu bwana ambaye yeye ni mwanga wa eneo hili, kulipa japo kidogo tumchangie kwa wananchi ambao tuko hapa takriban karibu wananchi 300. Inafuatana, mbona wenzetu kule wamelipa. Kwa hiyo tunaweza tukamchangia kwa mtu mmoja mmoja kumpa kama fidia ili apate eneo sehemu nyingine. Kwa hiyo ni maoni yangu hayo.
Amefanya kitu cha busara, kitu cha busara kabisa, kwa sababu kabla hujatoa hukumu lazima ujue chanzo cha tatizo na mwenendo wa tatizo, jinsi mambo yalivyokwenda. Lazima ujue waliosababisha hayo matatizo ni nani. Kwa hiyo nadhani mpaka hapa amefikia hatua hiyo. Sasa anakoelekea atatupa maelekezo mengine, lakini ninavyoona ni kwamba anajaribu kufanya makubaliano ya jinsi ya kuhakikisha kwamba hili swala linakamilika bila matatizo.
Lakini baadhi ya wakazi ambao waliovamia katika eneo lako hili, baadhi yao wamesema wapo tayari kukufidia.
Hiyo wamesema muda mwingi. Unajua, kuwa tayari kufidia mnakubaliana kabla mjaenda mahakamani. Mimi kabla sijaenda mahakamani nahangaika miaka 10, nimehangaika, nazunguka na kwenda huku na kwenda huku. Nimewaambia tukae pamoja, tuangalie jinsi tunavyoweza kumalizia hili swala. Wao kwa msaada wa mwenyekiti wa kijiji wakakaidi, wakakataa kata kata. Sasa wao sasa hivi wanamwambia mkuu wa mkoa kwamba wako tayari, hawana ubishi na serikali na nini, lakini makubaliano nje ya mahakama yanafanyika kabla ya kwenda mahakamani, sio baada ya kwenda mahakamani na hukumu kutolewa. Naona? Kwa hiyo nadhani hata mwenyekiti RC analifahamu jinsi alivyoongea hapa, anasema kwamba hukumu imetolewa. Mahakama ndio chombo cha mwisho cha kutoa haki. Kwa hiyo hatuko hapa kutengua maamuzi ya mahakama, lakini tunataka tuangalie jinsi tunavyoweza kulitatua hili tatizo. Sasa jinsi ya kutatua labda ndio atatupa maelekezo ya ziada.
Asante. Majina yako kamili? Jina lako?
Martin Nason.